Tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Habari za wakati huu mtazamaji wa East Africa TV, ni wiki nyingine tena tunakutana katika kipindi cha Kabumbu Show. Kama ilivyo ada, unakuwa nami mwongozaji wako wa kipindi Zainabu Mwana wa Mfindama, lakini hapa studioni niko na wachambuzi wa soka Oscar Oscar pamoja na Ali Mayai. Na siku ya leo kikubwa tutakachokiangalia ni hizi timu ambazo zilipanda daraja za wananchi, tunaweza tukasema hivyo kwa maana ya Stand United pamoja na Ndanda FC ambazo kwa hivi sasa zinaonekana hazina matokeo bora na ziko kwenye hatihati kubwa ya kushuka daraja msimu huu. Ligi inakwenda ukingoni, lakini kabla ya kuendelea tupate maneno ya wadhamini kisha tutaendelea.
Iwe pojo J Millions, nimerudi tena bwana. Naona mamilionea tunazidi kuongezeka kila siku. Kama unataka miera usichelewe, tuma J kwenda 15544 ili ushinde.
Shinda J Millions. Kuna nafasi ya kujishindia milioni 100 kila siku.
Edo Ono amecheki, ameshinda. Hebu tuma message, mamilionea tuongezeke bwana.
Tuma J kwenda 15544 ili kucheki kama wewe ni mshindi.
Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.
Asante sana Vodacom kwa kutupa nafasi ya kuwa nawe katika kipindi chetu hiki. Kama nilivyokuambia hapo awali, leo tutaiangalia timu ya Ndanda FC pamoja na Stand United ambazo hazina matokeo bora. Katika msimamo wa ligi zina pointi 28 kila moja, zikitofautiana magoli ya kufunga na kushinda. Matarajio ya watu wengi kwamba timu hizi za wananchi zingekuwa zinafanya vizuri kuliko zile za majeshi, lakini hali imekuwa tofauti katika msimu huu wa unaokwenda ukingoni mwishoni mwa wiki hii. Tunafikiri sababu kubwa ni nini kwa timu hizi kutopata matokeo bora katika msimu huu na sasa hivi zinaonekana zipo kwenye hali mbaya zikiwa zote zina pointi 28?
Unajua zote ni timu za wananchi kama ulivyozungumza, na ni kweli kwamba inapokuwa timu ya wananchi mara nyingi sana utashi wa kutaka kushinda huwa ni mkubwa zaidi naturally kuliko ni timu ambayo inamilikiwa na mtu binafsi au timu zinazomilikiwa na mashirika, na tumeshuhudia hivyo. Kwa mfano timu kama Tanzania Prisons wakati wa uongozi wa mtu fulani ilikuwa ina perform vizuri, lakini baada ya kuondoa kiongozi huyo waliobaki wengine pengine hawana interest. Na hata timu za majeshi ambazo kwa miaka yote tulikuwa tukipiga kelele kwamba zimekuwa hazionyeshi nia ya kutaka kuchukua ubingwa na zinapigana kukwepa kushuka daraja kila siku. Kwa hiyo ni kweli kwamba katika hali ya kawaida timu za wananchi huwa zinakuwa na utashi mkubwa sana, lakini bahati mbaya timu hizi zimekuwa na matatizo kwa kiwango fulani, hasa katika matatizo ya uongozi au matatizo ya benchi yao ya ufundi, na hasa zile zinazomilikiwa na wanachama. Ukiangalia timu kama ya Stand ilianza ligi vizuri, lakini matatizo yaliyotokea ni kwamba unakumbuka kuna wakati hata ilifika hatua wapenzi hao hao na washabiki walikuwa hawataki kumuona huyo kocha. Sasa bahati mbaya ukikuta viongozi hawana msimamo, unaweza kukuta kweli wakabadilisha benchi ya ufundi kama ambavyo tulivyoona Ndanda walimuondoa kocha mapema kabisa, Kitambi ambaye sasa hivi of course ni kocha msaidizi wa timu ya Azam, wakati kama wangempa muda kama ambavyo alipewa mwalimu Juma Mwambusi kule Mbeya City, pengine timu isingekuwa hapa ilipo. Sasa bahati mbaya sana timu hizi za wananchi, wanachama sometime pia au wapenzi wa timu sometime huwa wanakuwa na pressure sana kuwapiga pressure viongozi, na wanajikuta viongozi wanatekwa na ile pressure wanachama na wanafanya pengine maamuzi ambayo hayana faida wa timu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kwa hizi timu mbili mimi nadhani ndio matatizo ambayo wamekumbana nazo katika kipindi cha ligi ya mwaka huu.
Lakini tukija kwa upande wako Oscar, wanasema kwamba timu hizi sababu kubwa ya kutokufanya vizuri msimu huu ni swala kubwa la swala la fedha. Lakini sasa hivi tumeona msimu huu kulikopo Stendi na Ndanda zimepata wadhamini binafsi. Kuna wadhamini wa ligi kuu Vodacom, wapo Azam. Je, ili tatizo la kifedha linaigusa vipi hii timu?
Wakati mwingine unapozungumzia fedha kukosekana kwenye timu huwa kuna namna ambavyo inakuwa shida, lakini wakati mwingine fedha pia kupatikana inakuwa shida nyingine, kwa sababu Ali amezungumza vizuri sana. Wakati mwingine unapotazama Stand United kwa mfano, baada ya kupata udhamini wa kampuni ya Beansroom, tuliona namna ambavyo mfarakano pia uliingia kwa uongozi. Maana yake ni kwamba management nayo kuna namna ambavyo inahusika, lakini kiuhalisia ukiachana na tatizo la fedha ambalo limetokea hapo katikati, lakini pia unajaribu kutazama timu nyingi ambazo huwa zinapanda daraja, Msimu wa kwanza mara nyingi timu huwa zinatumia kuhakikisha kwamba zinazoea ligi, yani lengo la kwanza ni kuhakikisha kwamba timu inabakia kwenye ligi. Sasa timu hizi Ndanda pamoja na Stand United wakati zinapanda daraja, mwanzoni kabisa walikuwa wanazungumza kwamba kila mtu anataka kuhakikisha kwamba anafanya kama kile ambacho alifanya Mbeya City msimu uliopita.
Mbeya City.
Kwenye football wakati mwingine huwa kuna surprise, kuna muda ambapo timu inakwenda beyond yale malengo ambayo yamewekwa. Sasa kwa Mbeya City kitendo cha wao kupanda daraja na kwenda kumaliza nafasi ya tatu, sidhani kama yalikuwa ni malengo yao. Possibly ilitokea timu iliendelea kugain momentum wakamaliza kwenye nafasi ya tatu. Sasa unapopanda daraja huku ukiwa unataka kumaliza kwenye nafasi ya tatu kupata nafasi ya pili, wakati mwingine wakati bado kikosi ni kichanga, hakina ubora wa kutosha, unaweza ukajikuta unakosa vitu vyote viwili, na ndio maana kwa sasa ukiwatazama nafasi ya tatu hawawezi wakaipata so far, lakini pia hata mazingira yao sasa ni kuhakikisha kwamba wanakwepa janga la kushuka daraja. Kwa hiyo hawakuwa kwenye mazingira mazuri in such ya kufanya wao waweze kufanya vizuri.
Lakini kuna kitu kingine ambacho nakiona kwa timu hizi mbili. Unajua timu nyingi zinapanda daraja, kwa mfano kama hizi timu za wananchi kama hizo ambazo tumezungumza, huwa zikipanda zinakuwa na mtazamo mmoja juu ya wale wachezaji ambao wamepandisha timu kwamba sisi tutakwenda na hawa hawa kwenye ligi. Sasa wanajikuta wanafanya vibaya, wakati wanaingia raundi ya pili ndio pengine wanakuja kuongeza kina Chanongo, kina Absiri Mchidiebere, wale Ndanda wakachukua kina mchezaji alikuwa Yanga yule midfield nani alikuwa Mbeya, ndio wanakuja kuongeza wachezaji ambao ni wazoefu. Kwa hiyo sometimes pia hata mtazamo wa wale wa viongozi na wachezaji wale ambao wamepanda kwamba tunapanda na timu hii, kwa hiyo wachezaji hawa hawa ndio wanatumika, lakini baadaye wanakuja kugundua kwamba kumbe wale wachezaji wenyewe tu waliocheza ligi daraja la kwanza hawafai peke yao, lazima wapate wachezaji ambao wana experience wengine. Sababu bahati mbaya hilo huwa linakuja kugundulika raundi ya pili, na ndio maana unakuta raundi ya pili Stendi wanapata msaada mkubwa sana kutoka kwa Chanongo pamoja na mtu kama Absiri Mchidiebere.
Lakini hali of course Chidiebere pamoja na Haruna Chanongo wamekuwa na impact kubwa sana kwenye timu kama Stand. Lakini nataka nimkumbushe Ali, tazama timu kama Rhino Rangers wakati wanashuka daraja msimu uliopita. Wakati msimu tu unaanza, walichukua baadhi ya wachezaji wengi sana ambao wametoka Simba na Yanga ambao walikuwa wamekosa nafasi kwenye timu ile. Tazama timu kama Ashanti wakati wanashuka daraja msimu uliopita, nao pia walichukua baadhi ya wachezaji ambao waliachwa na timu hizi kubwa kwa maana ya Simba na Yanga from the beginning, lakini wachezaji wale hawakuwa na impact kwenye timu hizi
Sasa hapo kwenye selection pia ya wachezaji ndio kuna issue nyingine, kwa sababu hao hao wanawasema Rhino, kumbuka walimwacha raundi ya kwanza mtu mmoja aitwa Sadi Kipanga ambaye alikwenda Mbeya City akaenda akafanya kazi ya kufunga magoli, alifunga magoli 8 sio magoli 9.
kabisa. Akaenda Mbeya City. Yes.
Kwa hiyo sometimes pia selection ya player kwa timu hizi ambazo zimepanda huwa watu huwa wanafanya wakiwa na mhemko kwamba watu wamekuwa excited, kwa hiyo wanafanya hawaangalii wa consider vitu vingine. Kwa hiyo at the end of the day wanajikuta wanafanya makosa na kuja kugundua wakati usiku umeshaingia tayari.
Oscar na Mayai, tuwape nafasi wadhamini wetu kisha tutaendelea na mada yetu ya leo.
Iwe pocho J Millions, nimerudi tena bwana. Naona mamilionea tunazidi kuongezeka kila siku. Kama unataka miera usichelewe, tuma J kwenda 15544 ili ushinde.
Shinda J Millions. Kuna nafasi ya kujishindia milioni 100 kila siku.
Edo Ono amecheki, ameshinda. Hebu tuma message, mamilionea tuongezeke bwana.
Tuma J kwenda 15544 ili kucheki kama wewe ni mshindi.
Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.
Umefika wakati mtazamaji wa Kabumbu Show wa kusoma meseji yako ambayo umetutumia kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa Kabumbu Show. Huyu anaitwa Asmani wa Chemba kutoka Morogoro, anasema kiukweli hizi timu zilianza ligi kwa kasi ya ajabu na kubwa na mpaka timu kongwe zilianza kugwaya, lakini kadi siku zilivyozidi kwenda sijui waliingiwa na ugonjwa au tatizo gani. Lakini ligi ya msimu huu bado iko katika kitendawili cha kujua nani anashuka mpaka mechi za mwisho za wikendi hii ndipo itajulikana nani anayeshuka. Kikubwa zilitakiwa zijipange kabla ya kukutwa na hali iliyopo hivi sasa.
Ukisema kwamba timu hizi zilianza kwa kishindo, mimi kidogo napata mashaka kwa sababu Ndanda ndo alimfunga Stand United, walifungua wote pamoja, akashinda goli 4-1 kule Shinyanga. Lakini from there Ndanda alifungwa michezo mitatu mfululizo. Stand United mwenyewe akaendelea kusuasua. Kwa hiyo bado pia hata mwanzo wao haukuwa mzuri.
Huyu anaitwa Shakil Shabani anasema tatizo la Ndanda na Stendi zilikuja kupambana na Yanga na Simba na si kupambana kupata nafasi za juu katika ligi, na hiki ndicho kitu kinachozikuta timu nyingi za ligi kuu ambazo zinapanda daraja. Malengo ya kuendelea kubaki Kwa kutafuta nafasi za juu. Mfano, timu za jeshi zenyewe zinatafuta nafasi tu ya kubaki ligi kuu na sio kutoa ubingwa wa msimu huu. Hili ni tatizo kwa timu nyingi za Tanzania.
Anachozungumza ni kweli, kwa sababu ukiingia kwenye ligi yote ukiwa mgeni lazima kwanza uanze na wadogo, uanze na watu saizi yako. Hauwezi kwenda kuanza kupambana na wakubwa kabla hujaanza kupambana na watu wa chini. Kwa hiyo approach yao nafikiri wangeanza kuhakikisha kwamba anakusanya pointi 3 kwa timu zote ambazo anaziona za kawaida. Akija JKT Ruvu asitoke, akienda Ruvu Shooting asitoke, akija Mbeya City, akija sijui timu yoyote, lakini wakija kucheza labda mechi na timu kubwa kwa maana ya Yanga, Simba pamoja na Azam, hapo ndo wanaweza wakawa wanapigania draw. Lakini kama ukitaka kuanza tu moja kwa moja kwa kushindana na watu ambao wako za juu, hiyo ni approach ambayo nafikiri kwa kiwango fulani na yenyewe nayo imesaidia kuwafikisha hapo walipo.
Huyu anaitwa Isaya Silent Killer na kutoka Mbeya, anasema kiukweli ligi ni ngumu sana na sidhani kama kuna timu ambayo haipendi matokeo mazuri, lakini naweza kusema Ndanda na Stendi walianza kwa moto wa mabua, maana walianza kwa kasi sana na wakawa wanapoa taratibu, sijui nini ambacho kiliwakuta. Ila kiujumla kwa kiasi fulani wamejitahidi, na naomba timu zingine wasiende kama ilivyokuwa Ndanda msimu huu pamoja na Stand United. Na huyu wa mwisho anaitwa Barnaba Pemba kutoka Mwanza, anasema ni jambo jema kuongezeka timu za wananchi. Tatizo lipo kwenye kipato, kuendesha timu, kulipa mishahara kwa wakati, posho nzuri, pia wananchi wa mkoa husika kutotoa msaada kwa timu zao, na makampuni yanatakiwa yajitoe katika kuhakikisha timu hizo zinafanya vizuri. Mtazamaji wa Kabumbu Show, na hivi sasa tunaenda kuungana na mwenzangu Jonas ambaye amepata nafasi ya kuzungumza na wadau mbalimbali wa soka kuhusiana na mada yetu ya leo pamoja na ligi kuu ya Vodacom.
Ukiwa na Vodacom mengi umeyapata kuyasikia kwa mwenzangu Zainabu Idi Mfindama ambaye ameyazungumza akiwa studio. Sasa ni wakati wa kufahamu mengine mengi ambayo wadau wa soka wanazungumzia kuhusiana na kila ambacho kwa siku ya leo tunachokizungumzia. Timu za Ndanda pamoja na Stand United zipopanda ligi daraja la kwanza ama ligi kuu kwa sasa inayozungumziwa ni kwamba ilifanya vizuri na watu walizipokea vizuri kwenye mikoa yao na kufanya ndelemo na vifijo, ikiwa inaonyesha ni ishara nzuri kwamba timu hizo sasa zinaleta mapinduzi katika ligi kuu ya Vodacom, lakini matokeo yameenda tofauti na malengo ya wadau wa soka ama mashabiki wa timu hizo mbili. Hadi sasa zipo katika nafasi ambazo zinaweza kawa mojawapo ikashuka daraja kuifuata Polisi Morogoro. Wadau wa soka wanazungumza nini kuhusiana na hilo? Mwenyeji wako Jonas Emmanuel, yapo mengi utakayoyasikia kuanzia sasa hadi mwisho. Tulizungumzia hilo.
Kwa upande wangu mimi ninavyoona kuhusiana na hizi timu mbili, tunasema ndio timu za wananchi, kama timu ya Ndanda pamoja na timu ya Stendi. Ni kweli timu hizi wakati zinapanda, hata mimi nilikuwa nafurahia kwamba timu zinaongezeka, zinakuwa nyingi. Mimi nacholiangalia katika upande wa utawala zaidi, team management. Sijajua viongozi wanaiendo vipi timu. Kuitengeneza timu iwe katika hali ya ushindani, sio katika benchi la ufundi tu, lakini lile benchi la ufundi nyinyi kama viongozi hamlitekelezei mahitaji yanayohitajika. Kwa hiyo
Kama yapi hayo mahitaji ambayo yanahitajika ndani ya timu?
mahitaji katika benchi la ufundi yako mengi. Inawezekana kuna vifaa vinahitajika, inawezekana kuna masuala ya wachezaji kupumzika, timu inasafiri muda gani, inakwenda kule na kaa muda gani, kwa sababu nayo ni tatizo. Barabara zetu kutoka, kwa mfano timu inatoka Lindi inakwenda Bukoba, Kagera kule.
Wananchi ambao walizozipokea hizo timu kwa wakati wa kwanza walitegemea kufanya mapinduzi kama Mbeya City, lakini zimeshindwa kufanya hivyo.
Mbeya City walivyoanza, walianza vizuri kwa maana ya kwamba manispaa ya Mbeya ilikuwa inaihudumia timu moja kwa moja na walikuwa wanatoa support, na hata yule mkurugenzi ambaye ndio alikuwa akisimamia ile timu, kwa sababu alipanda nayo ile timu, alihakikisha kwamba zile huduma zote muhimu anakamilisha.
Ni jinsi ambavyo walikuwa wamejiandaa kuikabili ligi kuu. Wakati ligi imeanza, ligi ilikuwa na ushindani mkubwa sana. Tumeona katika ligi hii kuna wakati Yanga walikuwa wanafanya vibaya mpaka wamefikia hali ya kumfukuza kocha, si ndio? Kuna kipindi cha Masio Maximo tumeona Azam nao imewakumba hiyo hali, wamefanya vibaya muda mrefu sana na wenyewe wakafukuza kocha.
Kipindi cha Masio Maximo.
Hiyo hali pia imewakuta Simba, si ndio? Lakini hizi kwa sababu ni timu kubwa na timu ambazo zina hela ziliweza kuadjust katikati. Kwa hiyo ni tatizo kubwa ni yale maandalizi na matarajio kwamba wanaenda kukutana na ligi ipi. Nadhani walipanda, lakini wengi bado walikuwa na ile hali kama ligi tu za kila msimu kwamba Tutaingia ligi kuu, tutapambana kubaki katika ligi, aidha kushika nafasi ya 7 au ya 8, labda mwakani tutajitahidi kufanya kitu kingine.
Mimi nafikiri kikubwa kilichosababisha timu nyingi ambazo zinasapotiwa na wananchi kushindwa kufanya vizuri ni management tu ya timu. Unakuta pia wananchi saa nyingine wanakuwa wanaingilia maamuzi ya viongozi walioko kwenye timu, kwa sababu wenyewe pia wanaamini kwamba watu wanaowaweka kwenye uongozi wa timu hizo ni wananchi hao hao. Kwa hiyo saa nyingine management inakuwa haina mipangilio mizuri, kwa sababu wanakuwa wako bias na mawazo ya watu wengi ambao ni wananchi wanaisupport hiyo timu. Tumeona timu nyingi kubwa zimepata matokeo mabaya mwanzoni, lakini katikati ya msimu zimekuja zikafanya mabadiliko. Hiyo ni kwa sababu walikuwa na management nzuri ambayo ilikuwa ina uwezo wa kufanya adjustment.
Uongozi, management ndani ya timu ndio sababu kubwa inayofanya timu zifanye vibaya ndani ya ligi kuu ya Vodacom.
Naweza tukasema kwamba kila mtu ana muono wake, lakini nakumbuka kwamba mimi nimeshacheza Young Africans. Kwanza niwapongeze kwa kuwa mabingwa. Kikubwa zaidi management hata ingekuwa ni nzuri zaidi, bila financially ni ngumu. Nadhani mdau wa kwanza amechangia hapo kusema kwamba timu zinaweza zikasafiri umbali mkubwa sana bila mapumziko, lakini vile vyote vinachangiwa kwa sababu unajua viongozi wanakuwa wanaangalia kwamba tunasafiri tunaenda Mbeya, mechi tunacheza Jumamosi, lakini tukiondoka kwa mfano kama Jumatano tutaishije kule mpaka Jumamosi? Ukiziangalia timu za Simba na Yanga zina uwezo wa kuondoka mapema kwenda kwenye kituo cha mchezo mapema, wakapata muda wa mazoezi, wakapata muda wa kupumzika. Lakini timu inafika Ijumaa, kesho yake inacheza mchezo, utegemee nini? Haiwezi kucheza vizuri, hawezi kushinda. Na wakishinda labda ni udhaifu wa ile timu pinzani ambayo anaikuta kule.
Wafanye nini ili msimu ujao wafanye vizuri zaidi na ligi kuu iwe na msimu mzuri kwao tofauti na walivyofanya msimu huu?
Ni wananchi kujitolea kwa kuisaidia hizo timu. Wanaweza wakapitia sehemu nyingine nyingine, wafanyabiashara wa mkoani, wilayani, labda timu ambazo zipo kule, wakasaidiana kwa kitu moja, kusaidiana kuchangisha hela na vitu vingine vyovyote. Lakini vinginevyo hawawezi kufanya vitu vyovyote kwa sababu mpira ni pesa.
Basi haya ni machache ambayo yamezungumzwa na wadau wa soka kuhusiana na kile ambacho tunakizungumzia kwa siku ya leo.
Weekend iliyopita tuliona kuna mechi ambazo ziliendelea kwenye ligi kuu ya Vodacom na tumeona klabu ya Yanga imekubali kuwa vibonde kwa Azam licha ya kukabidhiwa kombe lake kwa maana ya kutawazwa ubingwa rasmi, lakini imekubali kipigo cha bao 2-0 kwa 1. Na tumeshuhudia Mbeya, tunaweza tukasema japokuwa kuna maneno kwamba Mbeya City atamwachia ndugu yake, na hilo limetokea kwamba Mbeya City amekubali kipigo kwa Tanzania Prison bao 1-0, na tumeona JKT Ruvu akishinda ugenini bao 1-0 kuwafunga Mgambo JKT. Mechi ya Yanga pamoja na Azam unaizungumziaje? Kwa sababu ilikuwa ina maneno mengi ikisemekana kwamba tayari matokeo yameshapangwa kabla ya mchezo.
Unajua inazungumzwa hivyo kwa sababu kabla ya hapo kuna post iliyotumwa kwenye mtandao wa Twitter wa kiungo, alituma kiungo mchezeshaji wa Haruna Niyonzima kwamba kama timu Simba itachukua nafasi ya pili basi yeye atajiondoa kwenye mtandao wa Twitter. Kwa hiyo na matokeo yaliyotoka uwanjani yakaonekana hivyo kwamba Azam amepata nafasi ya pili. Kwa hiyo ni controversy hiyo, lakini hata kuna wakati nakumbuka Mrisho Khalfan Ngassa amewahi kusema kwamba kama sintafunga mimi mechi fulani basi mimi nyumba yangu ichomwe moto, na kweli mechi hiyo akafunga, kwa hiyo nyumba yake ikawa salama.
Lakini unapozungumzia kauli ya Haruna Niyonzima, for me mimi nilikuwa natazama kwamba timu mbili kwa maana ya Simba na Azam ambao walikuwa wanagombania nafasi ya pili, it's obvious kwamba Azam alikuwa na nafasi kubwa sana hata kama angefungwa mchezo wake dhidi ya Yanga, kwa sababu utakumbuka bado alikuwa na mchezo wake wa mwisho ambao atacheza dhidi ya Mgambo na ana alama 45 before hiyo mechi.
Ya pili.
Simba anamfuatia na alama 44. Maana yake ni kwamba kama Simba angeshinda mchezo wake wa mwisho angefikisha alama 47, kama Azam angeshinda mchezo wake wa mwisho angefikisha alama 48. Kwa hiyo hata kama Azam angefungwa na Yanga, lakini bado Azam alikuwa na nafasi kubwa sana.
Okay, tukirejea kwako Oscar, kuna mchezo kati ya JKT Ruvu pamoja na Mgambo ambao tumeona JKT Ruvu wameweza kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mgambo. Nao unauzungumziaje?
Yeah, ni kama ambavyo tumekuwa tunazungumza, hizi timu za majeshi mara nyingi sana kwenye ligi yetu zimekuwa ni mid table team. Ni watu ambao siku zote wanapambana kuhakikisha kwamba hawashuki daraja, na kwenye mazingira kama hayo JKT Ruvu wamejiweka vizuri kwa sababu Obvious walikuwa wanafahamu kwamba mechi yao ya mwisho wanaenda kumaliza na Simba. Kwa hiyo kama unamaliza na Simba, mtu ambaye anapigania nafasi ya pili and still una game ambayo unapaswa ucheze ili ujiweke kwenye mazingira mazuri, it's obvious kwamba waliwekeza nguvu zao kubwa kuhakikisha kwamba wanapata alama tatu in case hata kama wanakwenda kufungwa mchezo wao wa mwisho, lakini tayari wako kwenye safe side na wanaendelea kubakia kwenye ligi kuu.
Tunaona JKT atakuwa uwanjani akivana na Simba katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Tunaona Mbeya City atakuwa na Polisi Morogoro ambao iko kwenye hali tunasema tia maji tia maji. Mchezo wa Simba na JKT Ruvu nao unauzungumziaje?
Hii ni mechi ambayo itakuwa na ushindani wa kawaida kwa sababu tayari timu zote, Simba imeshakuwa na uhakika kwamba haitashiriki michuano ya kimataifa mwakani, kwa maana ina uhakika kuwa nafasi ya tatu, wakati JKT Ruvu tayari na yenyewe imeshavuka kwenye ile janga la kuteremka daraja baada ya kupata ushindi kule Tanga against Mgambo. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa na ushindani wa kawaida na ni mechi ambayo pengine wachezaji watakuwa wanacheza kwa ajili ya vijana wanasema kuuza, kwa ajili ya kuonekana, kwa ajili ya usajili wa ligi inayokuja.
Kutakuwa na mchezo kati ya Stendi na Ruvu Shooting. Zote hizi zina pointi 28 ambazo haziko salama katika msimamo wa ligi kuu. Ina maana mmoja atakayeshindwa ndiye ambaye kuna uwezekano asiwepo katika ligi msimu ujao. Na unaizungumziaje Oscar?
Na pengine hii ndio fainali sasa, kwa sababu ni mchezo ambao atakayeibuka na ushindi anakuwa amebakia kwenye ligi kuu na anayefungwa anakuwa yuko down. Kwa hiyo unatarajia pia kuona mchezo ambao utakuwa open, na ndio maana hata ukiangalia mechi hizi za lala salama zimekuwa ni mechi ambazo tunaona magoli mengi yakifungwa kwa sababu kila mtu anaingia uwanjani kwa maana ya kupata pointi tatu. Kwa hiyo bado utakuwa ni mchezo ambao uko open, na mimi na expect kuona magoli mengi yakifungwa katika mchezo huo.
Mtazamaji wa East Africa TV, na hivi sasa tunaenda kumuona mgeni wetu wa wiki ambaye amezungumzia ligi kuu kwa ujumla ambayo inaelekea ukingoni mwishoni mwa wiki hii.
Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi unavyoangalia. Kwanza ligi ya msimu huu ni ligi ambayo ina ushindani wa hali ya juu, ni ligi ngumu. Ligi unaona kabisa kwamba ni ligi ambayo kama hujajipanga vizuri unaweza kushangaa unarudi kule ambako umetoka. Na ametupa fundisho sisi kama timu kwamba ni msimu wetu mara ya kwanza tumeingia kwenye ligi kuu, lakini tunajipanga vizuri kuhakikisha kwamba msimu unaokuja yale ambayo tumeona mapungufu mengi tunaenda kufanyia kazi na hatimaye msimu unaokuja tuweze kushiriki ligi vizuri. Cha muhimu utengeneze msingi imara ambao utakufikisha kule unakotaka nyumba yako ifike. So tulikaa kama timu na management wakakaa wakaona kwamba labda mwenendo wetu mwenye mara ya kwanza haukuwa mzuri. Sasa hatuwezi kuendelea vile, wakaona kubadilisha kocha ili kuhakikisha kwamba timu inabaki kwenye ligi. Kwamba kwenye kikosi kama unavyoona, pamoja kwamba tunafanya vizuri, lakini kuna baadhi ya watu watatoka na kuna baadhi ya watu wataingia. Na bado kama nilivyosema awali kwamba timu yetu ni ngeni kwenye ligi kuu kwa msimu huu. Kwa hiyo tumeingia, kuna vitu vingi tumejifunza, kuanzia unapocheza ugenini, unapocheza nyumbani, referees, budget, kukaa na wachezaji. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi ambavyo vimetupa elimu na somo kubwa kuhakikisha kwamba msimu unakuja tunaanza fresh na timu itakuwa nzuri na utakuwa msingi wetu wa kuanzia. Kwa hiyo tutajipanga kwa ajili hiyo. Timu kama ya kwetu sisi ni timu changa, ni timu ambayo zile vyanzo vyake vya mapato ni vichache ukitegemea hela ya udhamini. Kwa hiyo tunapopanga ratiba tunakaa chini na tupanga bajeti yetu kwamba bajeti tutapeleka hapa mpaka pale. So unakwenda ratiba unaambiwa unacheza Jumatano, unacheza unaambiwa unacheza Jumamosi. Hii inachosha wachezaji na inatoa hata sisi kwenye plani ambayo tumeipanga tangia mwanzoni. Kwa hiyo hata mimi siunge mkono hii ubadilishaji wa ratiba, tukajipange vizuri next season basi tuje na ratiba ambayo inaeleweka na inatuelekeza kule ambapo tunataka tufike.
Huyo ni mkurugenzi wa benchi la ufundi la Stand United Muhibu Kanu aliyepata nafasi ya kuzungumzia ligi kuu ya Vodacom kwa ujumla wake pamoja na maandalizi yao kuelekea msimu unaokuja. Tukimalizia tunaona katika hizi timu ambazo za wananchi tumezungumzia Ndanda, tumezungumzia Stand United, lakini tayari kuna timu ambazo zimepanda nazo. Kwa neno lako la mwisho, labda Oscar, unaziambia, unazipa maoni gani kuhusiana na ligi inayokuja?
Wamepanda daraja kwenye mazingira magumu, lakini wanakoelekea kwenye ligi kuu kwa maana ya Vodacom Premier League ni ligi ngumu zaidi. Kwa hiyo kile ambacho walikifanya kule huku wanakutana ni karibu mara mbili ya kile ambacho walikikuta kule. Kwa hiyo sio mazingira rahisi kwao na watahitaji kupambana kiukweli. Otherwise wanaweza wakarudi tena kule kule walikotoka.
Mimi nafikiri zinatakiwa zijipange, zijifunze kutokana na hizi timu ambazo zinateremka daraja mwaka huu, kwa sababu ukianza ukijipanga vizuri kuanzia mapema, ukikusanya pointi nyingi mapema, mwishoni mwa ligi huwa inakuwa ligi nyepesi kuliko ni kusubiri mpaka raundi ya pili ndio uanze kupigania pointi za kuteremka daraja. Mara nyingi sana huwa ligi inakuwa ngumu. Kwa hiyo kikubwa ni namna ya kubalance vikosi vyao.
Mtazamaji wa East Africa TV, na hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Ulikuwa nami mwongozaji wako wa kipindi Zainabu Mwana wa Mfindama. Sikuwa peke yangu, nilikuwa na wachambuzi wa soka Ali Mayai pamoja na Oscar Oscar. Shukrani kwa wale wote waliofanikisha kipindi hiki, shukrani kwa Vodacom, na kuacha na mchezaji wa wiki na kutakia weekend njema.
Iwe pocho J Millions nimerudi tena bwana. Naona mamilionea tunazidi kuongezeka kila siku. Kama unataka miera usichelewe, tuma J kwenda 15544 ili ushinde.
Shinda J Millions. Kuna nafasi ya kujishindia milioni 100 kila siku.
Edo Ono amecheki, ameshinda. Hebu tuma message, mamilionea tuongezeke bwana.
Tuma J kwenda 15544 ili kucheki kama wewe ni mshindi.
Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.
Mimi naitwa Peter Gideon Mutabuzi, mchezaji wa Stand United. Kiujumla mimi soka nimeanza nikitoka niko shule ya sekondari, yani shule ya msingi kiujumla. Nimeanza shule ya msingi Mabibo, baada hapo nikaenda shule ya Makongo. Kwa hiyo Makongo sasa ndio kipaji kilipoanzia, kilipoanza pale. Baada hapo nika na timu yangu ya mtaani inaitwa Nanga, nikacheza Mabibo United. Baada hapo nikaenda Toto African ya Mwanza. Baada hapo nikaenda Kagera Sugar. Kagera Sugar niko Stand United. Matarajio yangu ni kufika mbele kwa sababu yani kila mchezaji matarajio yake ni kufika juu zaidi. Kwa hiyo Mungu akijalia nifike mbele zaidi. Changamoto nilizokutana nazo kwenye ligi toka nimeanza kucheza ligi, sasa changamoto ya msimu uliopita sababu nilivyokuwa Kagera Sugar nilikutana na changamoto nyingi sababu pale kwanza ilikuwa tuko wachezaji wengi. Kwa hiyo sikuweza kupata nafasi sana kucheza, nilicheza mechi lakini sikuweza kupata nafasi, kwanza nilikuwa majeruhi. Alafu tulikuwa wachezaji tuko wengi tunapokezana na nini, ila kwa ligi ya msimu huu naona ligi ngumu sana kuliko ligi zote ambazo mimi nimecheza. Ligi ngumu kwa sababu timu hazitofautiana sana kwenye point. Yaani zimetofautiana point chache sana. Hapa unajua tuko vijana wengi kwa sababu tumechanganyika kati ya vijana, yani vijana na yani tuseme ambao hawajacheza ligi na ambao hawajacheza ligi. Tumechanganyika kwa sababu hapa yani ambao hawajacheza ligi tunapa experience sisi ambao tumecheza ligi. Kwa hiyo tuko vijana tofauti na Kagera. Kagera kidogo wachezaji wake wengi karibuni wote tumekutana ambao tumetoka vilabu vya ligi kuu, labda mtu alitoka chini na nini. Kwa upande wangu mimi naweza kuzungumzia marefali wa msimu huu, yani wa sasa hivi. Yani sawa wengine wako fair lakini wengi nao hawako fair kwa sababu unaenda ugenini ukijua labda mnajiandaa vizuri mkaenda kupata pointi, lakini mwisho wa siku refari anakuja kuharibu mchezo. Hiyo haipendezi kiukweli. Yani refa huwezi kumwambia yani kwamba mnaweza mkaambiana kama marafiki hivi na hivi sana, anakupa kadi anacheza anavyotaka yeye. Yani mpira huwezi kucheza hivyo kwa design hiyo kwa sababu watu wanatumia gharama kwa kuendesha timu, umeona? Sasa huwezi kuendesha ligi watu wanatumia gharama kubwa, mwisho wa siku refari anakuja kuharibu mchezo. Haipendezi kiukweli na kila siku naizungumzia hili, lakini mwisho wa siku linazungumzwa, mwisho wa siku linapita. Okwi yani kwa sababu ni mchezaji mzuri ambaye yani Okwi anaweza yani japo na mkaba, lakini mchezaji ambaye kidogo anataka kutumia akili sana kwa kumkaba, yani usikurupuke sana kwa kumkaba, sababu mchezaji ambaye anajua jinsi gani, anajua majukumu yake. Kwa hiyo mimi mchezaji wangu ananisumbua sana Emmanuel Okwi.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom, kazi ni kwako.